Hebu jifunze maarifa hapa, mwana wa Mungu wa samani, kijana mwenzangu, kaka, dada. Biblia imesema kwamba katika kitabu cha Yeremia 1 na mstari wake wa 4, Biblia inasema kwamba neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Thank you, Lord. Amen.
Hapa nimejifunza kitu kimoja, mwana wa Mungu wa samani. Asilimia 99 ya wanadamu duniani inatafsiri maisha yao baada ya kutoka tumboni mwa mama zao.
Yes.
Lakini Biblia imetuweka wazi kwamba kabla ya sisi kuwepo hapa duniani tulikuwa tumesha kuwapo.
Oh yes.
Ya kwamba alituchagua kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, akatuweka wakfu na kututenga kwa ajili ya kazi maalum.
Waefeso 1:4.
Hivyo maisha yetu sisi wanadamu hatuhesabu baada ya kutoka tumboni, tunatakiwa tuhesabu kabla ya kuwekwa tumboni, kwa sababu kile ambacho kimeanzishwa kabla ya kuumbwa kitu ndo kinachotafsiri kwamba wewe ni nani na unatakiwa ufanye nini.
Mwanzo 1:26.
Kwa hiyo unatakiwa ujiulize maswali muhimu 5 au 4 haya ambayo nitakutajia hapa, mwana wa Mungu. Muumbaji hajaumba kitu chochote duniani kwa hasara au kwa mapambo, ila kila kitu alichokiumba Baba yetu wa mbinguni amekiumba na kukileta na kutengeneza kwa makusudi. Ndio maana amesema hata wabaya amewatengeneza kwa ajili ya siku ya ubaya.
Methali 16:4.
Sasa kanuni ni kwamba kila mtengenezaji na muumbaji anapotengeneza kitu au kuumba kitu, hajawahi kutegemea kwamba apate hasara au ahaibike katika kile kitu ambacho anakifanya, isipokuwa anafanya kitu kwa uimara na umaridadi wa hali ya juu, ili kwamba kile kitu kitakapofanikiwa, basi jina lake linakuwa limeinuka juu.
Oh yes.
Kwa mafanikio yako, mwana wa Mungu, ni muhimu sana kwa muumbaji wako.
Amen, amen.
Kampuni ya iPhone inajitahidi sana kutengeneza simu zilizo imara ili kwamba tu kulinda jina lake iPhone lisije likaharibika na likashuka thamani.
I'm agree with you, dear.
Katika mambo yote mwanadamu anatarajia kufanikiwa, lakini maishani mwako kuna swali 4 unatakiwa ujiulize maishani mwako, kwa sababu mafanikio yote ya mwanadamu yakiwa nje ya kanuni ni hasara kwake. Niliwahi kusikia aliyenunua gari kwa mapenzi yake mwenyewe bila kumshirikisha muumba wake anayejua kusudi la yeye kuwepo, na hiyo gari ikawa ni ndo gari yake ya kumpeleka makaburini. Aliyepata hela nyingi zilizokuwa nje ya kusudi lake, hizo hela ndo zilikuwa ni chanzo cha yeye kupata ukimwi, na ukimwi ukampeleka makaburini. Kwa mafanikio ya mwanadamu yote yakiwa nje ya kanuni ni hasara. Kwa kusudi ndo linatakiwa libebe mafanikio yako yote mwanadamu. Swali la kwanza kujiuliza katika maisha ukitaka kufanikiwa ni hili: mimi ni nani? Usipojua maishani mwako kwamba wewe ni nani, ni vigumu sana, ni vigumu sana kufanya kitu kinachokufanana, maana haujijui.
Biblia imesema kwamba hivi, maana kuna nguvu kubwa sana katika kujua. Imesema hivi, na uzima wa milele ndo huu wa kujua wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa kuna nguvu kubwa sana katika kujua kitu. Kuna nguvu sana.
Yohana 17:3.
Swali la kwanza kujiuliza, mimi ni nani? Swali la pili, nimetoka wapi? Usipojua chimbuko la maisha yako au asili ya maisha yako, basi itakuwa ni vigumu hata kujijua kwamba wewe ni nani, kwa sababu ni asili yako inayejua ya kwamba wewe ni nani. Gideoni anajiita kwamba mimi baba nimetoka kwenye familia ya kimaskini sana, siwezi nikawa mkombozi wa nchi. Lakini baba anayejua ya kwamba wewe ni nani, Gideoni, ndo anamuita sasa kutoka katika data za mbinguni kwamba wewe ni shujaa. Bwana Yesu asifiwe.
Ame, ame.
Kwa katika kujijua na kujua chimbuko lako ni muhimu sana. Swali la tatu unatakiwa ujiulize maishani mwako, natakiwa nifanye nini kwa muda huu huu nilionao? Usipojua unachotakiwa kukifanya, kila chochote kitakachokuja maishani mwako utakwenda nacho hivyo hivyo, kwa sababu hautajua ni kipi cha kufanya, kwa sababu unachotakiwa kukifanya haukijui. Anayefunua siri za maisha yetu ni Roho Mtakatifu, maana ndo anaenda na kuingia katika vilindi vya moyo wa Baba, na Baba maana yake asili. Kwa kule kwenye asili ndo kuna tafsiri ya kwamba wewe ni nani na unatakiwa ufanye nini kwa wakati upi na majira yapi. Na swali la nne muhimu sana katika maisha, ninakwenda wapi? Biblia imesema kwamba pasipo maono watu huacha kujizuia.
Methali 29:18.
Kwa hiyo usipojua future ya maisha yako, itakuwa ni vigumu sana wewe kujua leo ufanye nini, kwa sababu future ya maisha yako ndo inakufundisha ni kipi ukifanye leo ili upate kufikia kile unachokitazamia. Iko hivi, iko hivi. Hakuna kitakachobadilika maishani mwako kamwe mpaka pale utakapobadilisha namna unavyofikiri. Without changing the way you think in life, you can't change anything in life. There is nothing that you can change in life until you discover your purpose.
Tubuni, ufalme umekaribia.
Usipojua kusudi lako la wewe kuwepo, ni vigumu sana ya wewe kubadilisha vitu katika maisha yako. Muhimu sana, muhimu sana, mwana wa Mungu, yashike maneno haya na yawe fungu la maisha yako milele, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, mfalme wetu aliyeko mbinguni.